Hata kama nitatumana kwao, kwa sababu hata wazazi wake nawaelewa. Naweza tumana kwao ama nijipeleke niende na wazee, tukae chini na wazazi wake, tuongee, wajue venye hiyo pesa itarudi. Hata kama ni ng'ombe wauze, bora warudishie mtoto wangu pesa.
Bro, bro, smile hivyo uko fiti?
Ah, niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Oh my God.
Niko poa.
I really want to lay it today. Lay it today.
That's girl to girl talk.
Unamaanisha nini? Lay it. Are you a lesbian?
Yeah, not really, not really.
Eh? Are you a lesbian?
It's my close friend. That's why I have to call her
Na mbona
So why do you want to say it's late today?
this.
Are you a lesbian?
Not really.
Hebu leta simu bro, tafadhali.
Sam, kwa nini unataka kuangalia wateja wangu?
Hebu niangalie. Bro, hebu niangalie.
Ya, hii hapana hii.
What's wrong with you bro? Hatuna shida. Si uko sure si yeye.
Si lakini
we can just look at the number.
Eh.
Acha niangalie tu namba. So wacha tu tuone.
Baby, why are you doubting me?
Tunaangalia tu.
You know me and you know me better.
No, nataka tu ku get facts right, hakuna kitu ingine.
This is not what you should do. No, I'm sick and this is what you have to do. You just arrived and you're already doubting me.
No, not you being sick. Usi play victim hapa, just give me the phone.
No, this is not what we're gonna do. I'm sick and this is what you have to do right now.
Ah, si nipatie tu simu mama.
Elewa na nguvu wanangu wa badi watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu maana bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniangalia hivi kwa kweli mambo mengi sana yamehappen na kwa kweli Mungu ni wa maajabu na sisi tunazidi kuwa sawa. Na kwa kweli Wayne ukimwangalia hivi unaweza ona ako vizuri, lakini deep down hayuko sawa because vitu ambavyo alikuwa ana expect amfanyia yule mpenzi ambaye anampenda kwa kweli, kumbe chini ya maji mwanamke yule ambaye alikuwa anampenda kiukweli ampende. Kando na hivyo Wayne akasema mambo yamemzidi na ni kama maji yamezidi ukingo na yanataka kuvunja mpaka zile kingo zote. Kwa kweli akasema ni vizuri mamake aje wakae chini amuelezee yale yote ambayo anayapitia, na mimi nikasema mbona fresh tu because unajua pia ni vizuri kufunguka roho because unajua labda ukiambia mzazi kuna vile anaweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine ili mambo yawe fresh na fresh barida. Kwa kweli singetamani kama hii mambo itafika pale, maana singetamani haya yote yangefikia pale. Anyway, acha nisizungumze mengi sana sababu mama yuko hapa na wewe yuko hapa, ni vizuri waelezane kiundani tuweze kujua. Shikamoo mama.
Marahaba, niko salama.
Uko salama? Pole kwa usumbufu mama, najua kabisa tulikupigia simu ghafla ndio hivyo ukaharakisha na ulishangaa sana mtoto wako yuko Kenya.
Nilishangaa sana kwa sababu sikujua hata akikuja. Tulikuwa tumeongea na yeye lakini bado alikuwa ananiambia ako Marekani. Mimi nimeshangaa sana kuniambia mko na yeye huku Kenya.
Okay. Sasa ito mimi naitwa Lamonike na kuna vile nimekuwa nikimsaidia kwa njia moja ama nyingine. That you see hata ukimwangalia is not his in his mind vizuri na kwa kweli I believe this is not what you expected, si ndio?
Hata nahuzunika sana kuona pia mtoto wangu anahuzunika. Sijui ni nini hasa kilimhapenia, lakini kwa sababu ako hapa najua atatuelezea.
That for sure. Wayne, bro, you are supposed to be a very strong man right now, okay? As much as maybe you're passing through a lot, bro, tafadhali, you just calm yourself down, relax, okay? It's better you explain to your mom because unajua maybe the way you can explain to your mom, it will help you, ama it will help you maybe ku at least yale mawazo ambayo uko nayo yapungue, na maybe mom ako na solution vile anaweza kusaidia, si ni kweli?
Ah, ni kweli. Ah, mama mambo. Aha, first of all na I apologize sikukwambia nikikuja, sijakuwa nikikuupdate. I'm so sorry for that. So ma'am, so namjua nani? So namjua Mary.
Yule msichana wako
Mary. So yeah, she's the reason nimekuja hapa ma'am. So
fanya nini kwani?
ma'am, mi ilikuwa emergency. So Mary alinipigia akaniambia amekuwa kidnapped. Na wenye wamemkidnap wanahitaji 1.5 million. So mimi ma'am nikatuma hiyo 1.5 million juu unajua ni mpenzi wangu ma'am, na unajua venye nampenda na unajua kwenye tumetoana. So mimi singekubali ati kitu imfanyikie na niko na uwezo wa kumsaidia. So mimi I just sent the 1.5 million hata bila hata mambo mingi ma'am, nikatuma hiyo 1.5. Alafu juu alikuwa ameniambia ako na maumivu, alikuwa amemtorture in the, yeah, physically, mentally. So mi nikaona I had to be there for her na that's why I came. Lakini ma'am, the surprising thing ni eti hiyo kidnapping si ati ni kitu ilikuwa ya ukweli, ilikuwa Amepanga na yule driver wake, yule si anaitwa Paul, driver wake.
Na mbona hukunipigia kwanza ndio at least na mimi nichunguze ndio nikwambie kama ni ukweli?
Sasa mam, mimi sikuwa nafikiria ni Mary mam. Unajua mimi sikuwa nadhania ati anaweza fanya kitu kama hiyo. Mi nilimtrust. Alafu mam, mimi sikuwa nataka kukupea stress. Unajua uko na vitu mingi bado wewe unafaa kufanya mam. So mi nikaona tu acha tu ni deal nao kimimi alafu nikam tu nimuone. Ndo maana sikukwambia, mi sikuwa nataka kukuongeza stress mam. Najua uko na mambo mingi kwa akili yako.
Lakini niliwaambia hata nikiwalea hata na ndugu zako na unajua na unaelewa. Niliwaambia hakuna jambo mnaweza pata iwe gumu kwangu. Juu kama nyinyi ndio mnakuanga my first priority. Na hiyo ni lazima nikue hapo kwa watoto wangu na mnajua ni kweli sijawahi waachilia. Hata meeting za shule nimeishi kukuja.
Najua mam.
Nimewalea nikiwa kama single mom na nimekuwa nikijitolea kwa sababu yenyu. Na sasa mbona usiniambie kitu kama hiyo kubwa hivyo na inakufanyikia? Ili hali ningejua venye tutasaidiana.
Sasa mam, honestly. Mam pia unajua tu mimi sipendi kukupea stress mam. Sasa mi nilikuwa tu naamini ni Mary. Unajua tu ni Mary mam. Mimi nikisikia Mary hata unajua hata unaelewa. Mimi hata sifikiriangi mam. So mimi sikuwa nataka hata sikuwa nafikiria ati kukusumbua ama nini. Mi niliona
Na sasa mimi mwenyewe nitafanya nini shwari? Ni huko nyumbani umenijengea, sikatai nyumba niko nayo. Lakini hiyo nyumba watu ushago hawezi amini ni kweli sina pesa. Hata sahii ndugu yako anafanya mtihani, amekalia mtihani, lakini unajua hatapewa mtihani. Sijamalizia kulipa school fees. Huyu ni mdogo wako na yeye ako grade 9. Pia huko natakikana pesa. Mimi nitatoa wapi? Nilikuwa tumainio langu lilikuwa ni wewe. Nilikuwa najua utanitumia pesa.
So nikuulize mama. So you want to say hizo nini zote hela ambazo huwa anania Wayne akutumiage pesa?
Huwa ananitumia hela kidogo, lakini hata sielewi huwa venye zinaisha kwa sababu hata ndugu yake alikuwa mgonjwa, alikuwa hadi amelazwa hospitali na sikumwambia, sikutaka kumpea stress akiwa mbali. Sasa unaona hiyo pesa haiwezi nisaidia vile, na yeye ndiye tegemeo langu.
lakini mam, nilikutumia do ya nani ya mtoi ya exam mam. Kwani hiyo ndo ulitumia kupeleka nani OC?
Nilitumia kumpeleka hosi na pia unajua mimi kama mama niko na chama. Huwa naenda chama, ni venye sitakagi mjue.
Lakini mam, vitu zingine hata unafaa kuniambia jameni. Hata kama ni ngumu aje unafaa tu kuniambia nione vile nitafanya. Si ndio? Lakini sasa mam, juu sasa mi sijui venye sasa hiyo yote it doesn't matter right now. So mi mam, mimi nataka tu please, please, please. Venye tu itawezekana. Mi sijui kama ni maombi utaniombea mam, mi nirudi juu sahii hata sijui, sijielewi, sijui hata kama nitarudi Amerika. Sasa narudi kufanya nini mam? Nitarudi aje? Hata sahii saa hata nikirudi nitaconcentrate kweli? So mam, mi yenye tu nataka, mi unisaidie tu. Mi sijui venye tutafanya mam. Mi nataka tu unisaidie. Na I'm sorry sikukuambia.
Okay ma'am, kwa kweli Wayne right now ako na pain mingi sana moyoni mwake, na kwa kweli Wayne amekuita kama mzazi. Kitu mimi alichoniambia, it's better akae chini na wewe akwambie labda hizi vitu zote ambazo hakukwambia labda ndo zinamhaunt in a way. Akasema kwa kweli mama, unahitaji tu kwanza umsamee kwa vile vitu ambavyo hajakufanyia, hajakwambia. Na yeye mwenyewe umesema ukipata hela zote zinapotea. How do you use your money? Because anasema zinapotea.
Mimi sielewangi venye huwa natumia hizo pesa kwa sababu akinitumia once nime withdraw hiyo pesa sielewangi, sijielewi kabisa kabisa. Lakini nitaenda kwa kanisa yetu niombe na pasta wetu kwa sababu ni muombezi. Ndio at least tujue ni nini inafanyika kwa maisha yetu.
Mbona hujaiomba kutoka kitambo? Because unajua pia you've been going to church, as you said you have a pastor ambaye ni mwombezi. Why have you not been going to church?
Naendanga, lakini ni ile uko na mambo tu mingi kwa kichwa, vitu zingine huwezi ombea zote. Saa zingine nasahau, naona pia yeye ni mtu mkubwa, anaweza jisimamia kivyake na maombi. Lakini kwa sasa nimeona nimemfail. Juu kama mzazi nafaa kuwa nimeshikilia mtoto wangu kwa maombi na niwe nikiomba Mungu na amsaidie, na kama hata ni pesa yake akituma, akipata anatumia venye inafaa.
Wow, so ma'am, kwa kweli as much as maybe you are explaining everything, you know, one way of sasa kando na kumwombea, you know, umemwombea yes, but sasa you have not given him a solution on how he'll get his money. You get my point? Because as much as you've played for him, how will he get his money? That's the thing.
Haya, nitajaribu venye nitapata huyo msichana hata kama nitatumana kwao, kwa sababu hata wazazi wake nawaelewa. Naweza tumana kwao ama nijipeleke niende na wazee, tukae chini na wazazi wake, tuongee, wajue venye hiyo pesa itarudi. Hata kama ni ng'ombe wauze, bora warudishie mtoto wangu pesa.
Okay, ma'am. It's good unahitaji kumsaidia kwa kweli ma'am, na I'm very happy because uko na moyo wa kumsaidia, because hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji, because pia ikishindikana mimi I'll see what to do, because unajua pia mimi ningeta I have my own way to aweze kumsaidia, because yes, nikihitaji hizo pesa zirudi hata leo zitarudi, because unajua kuna vitu vingi sana. So unamjua daktari bro?
Eh, eh,
Anamjua. So wewe unanifuatilia vizuri, so unamjua vizuri. So akiendelea kufanya masiara mimi because I'm very sure msianze kunisumbua, mshawazoea sana jamani. Sianze na kwa comment section, oh, leta daktari. Hapana, lazima kwanza tusuluhishe kwa hizi vitu kwa utaratibu, because that's what matters most. Unaelewa? So ma'am, mimi nahitaji usaidie mtoto wako in your way ambayo unaweza uweza, si sawa?
Mimi vile nasema naweza msaidia, hiyo kitu inaniuma, ni kweli inaniuma. Na nahuzunika kuona mtoto wangu akiwa hivi, na najua yeye ni mtu mcheshi, si mtu wa kukaa hivi ameboeka. Sasa ile kitu nataka kufanya kuanzia saa hii, na unisikize na unisikize kwa makini wewe. Ile kitu nataka tufanye, hata kama ni kwa mganga mimi naweza enda. Bora
Usiende kwa mganga tafadhali mama. Wewe ni mtu ambaye ni wa kanisa. Mimi niko na daktari ambaye anajua kila kitu anafanya. Unaelewa?
na huyo daktari wako atanisaidia pesa ya mtoto wangu iweze kurudi.
Yes. Itarudi, yes. Daktari si mtu mganga. Huyo mimi niko na daktari, na tafadhali wewe ni mtu ambaye unapenda Mungu, na ningependa sana daktari ambaye ni mtu ambaye ni mja Mungu, na yeye mwenyewe huyo wanawake akileta umbwedede, na vizuri kwanza umekubali daktari amsaidie, because ukisema kwanza daktari amsaidie ni vizuri, lakini si mganga. Mganga unajua ni mtu ambaye amjui Mungu. Daktari ni mtu anamjua Mungu, na hawa watu inafaa waadhibiwe na warudishe kila kitu, because there's no way wanaweza wadhulumu mtoto wako, si ni kweli?
Lakini unajua mimi nilikuwa nasema naweza enda kwa mganga kwa nini? Kwa sababu kuna mambo zingine tunafanyanga ukijikinga na unarudi unaenda unaomba msamaha kwa Mungu na anakusamehea. Kwa sababu singetaka tukue tunakaa maisha yenye tuko saa hii. Mi ningependa tuinuke kimaisha.
Okay.
Tukae maisha yenye watu wanajua ni kweli mko na mtoto ako nje ya nchi. Lakini sie tukae ni kama watu wa ushago, venye tu niliwalea, tuendelee bado na kukaa hivyo. Ningetaka at least.
Okay, so mama, let me advise you as much as maybe you are older than me, let me advise you. You know, waganga sio wazuri. Na I know, I believe hujaienda, si ndio?
Sijawahi enda.
Yes, na usiwahi fikiria, na mtu asiwahi kudanganya uende kwa mganga in any way, sawa? Na mimi niko na daktari ambaye atakusaidia kwa kila jambo, unaelewa? Tafadhali mama, for now I want to help you and I want to help you as your son here apate kile kitu ambacho anahitaji, because hiyo ndio furaha yangu mama, because singetamani kuona mtoto wake akihangaika huku na kule, na okay, singefikiria iwe rahisi hivyo na haraka hivyo, lakini because mama mwenyewe amekubali daktari amsaidie, lakini sio waganga jamani, hiyo hapana.
My son.
Ni mtu ambaye amemwombea. Si unamjua daktari vile anavyoomba kila kitu, unamfuatiliaga?
eh, eh, namfuatilia najua.
Yes bro. So that's what we want to do, because unajua pia mimi ningetamani, lakini sasa I will try my level best kuwaonya sasa, because unajua ikiendelea hivyo wataumia. Wataumia kweli, because unajua that's what it happens, because wakiendelea mbwedede wataumia. Anyway, sitaki niongee mengi sana because unajua mama naye sasa hivi ni kama amechanganyikiwa kwa kweli, na mama ameumia sana moyoni. So mimi namwacha apumzike, na bro, calm down. Calm down bro. You're not supposed to worry. When you see me here, relax. Relax my bro.
It's okay.
You're supposed to smile, man.
Eh. Ah, najaribu bana.
I understand. So for now, what I'll say is bye bye till next time. Na I believe everything will be fine. Ma'am, I have no worries. Na nimekusikiza vizuri na I'll see what to do for now. Bye bye till next time.